So lakini nilioa mtu akona watoto already, but they were twin boys, niliwapenda sana.
How old that is, the kids?
The kids were 4.5 years then. So mazee nikawatengenezea makaratasi mpaka wakanijoin wote.
Yeah. Yeah.
And then after some time, so unapata mtu ana kumbe ni kama alikuwa na huyo, hawakuwa wameachana kabisa hapo nyumbani. Kuna hizo nini wana.
Lady of Nare sasa.
Hey guys, Saseni. Happy birthday to Ian's wife.
Tuko poa.
Sasa Ian.
Yeah, naona.
Hello?
Oh, alikuwa anavaa headphones bado.
Oh.
Hizi
Oh, Sasa Ian. Happy birthday to your wife.
How are you? Huh?
Nkoaje. I say happy birthday to your wife.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah. I just dropped by to say hi to my brother, Saseni.
yeah, ni such a romantic. Unaona tu anatuma.
How you guys doing?
Yeah, kwa sababu fanya tukasa Maryland kukoje?
Like weather?
Yeah, Azizi, just generally.
Like what's up? I mean, you talking about like the climate?
Oja US we are
I'm like how things are going out here.
Yeah, US we are always worried, man. Like that country of yours, like things change so fast, yani. Like a small confrontation.
Yeah, like even me, I stopped going to Pole. Yeah. I stopped going to clubs because when I was young, something happened with a friend of mine, kwa club.
Mm.
Imagine they just stabbed him because they said alikuwa na ringa ringa looking at their girls or something. So I've had this trauma of just going out in public spaces of your like even Friday nights I'm home, I'm just doing things in my friends' houses and things like that. You have to be your own.
Ali survive ama ali dedi?
No, Ali Daddy.
Damn.
What the hell?
Mm-hmm.
Wow. How old was he?
Then he was 23.
Wow.
Mm.
Alikuwa young.
Inakuwaga sad sana hiyo inchi, like it's
Msee wa Haiti. He was Haitian, a really good guy. Like you just in it was even like a thing, like he wasn't in the streets, not a thug, not that kind of guy. Like he was such, you wouldn't even imagine that would happen to someone like that. So huku you have to be your own advocate.
Mm. Mm.
You have to watch out for yourself, watch who you're hanging around with. They don't have issues with other people. Yeah.
Mm. Ni Christopher alikuwa anatuchapia like hata kuangalia msee tu yani
But too.
Yeah.
alikuwa sijui.
And sana sana the men have this thing, like I don't know how they're raised here. Like you can look at another man and hapo kuna shida. Like it's so, like with men, I've seen it even just like they would talk to you, even if you're older man.
Yeah.
That's why they say Africans don't like African Americans, like because they come here and they see how you act. Alafu they're already pushed off. Like they already, they have their guards up. So they're like, oh, Africans don't like us.
Yeah.
Africans don't like us. No, if you meet an Africa in Africa, they will like you automatically. But the Africans who come here and meet you and see how you act, they have their guards up because they're unpredictable.
Yeah. Yes, imenikumbusha ile ilikuwa ni this show, what was it called? Boondocks. Like, what you looking at, nyeka?
Mm-hmm. That was my show.
That
You remember that?
Yeah.
was Riley, yeah?
Yeah.
Yeah.
Huh?
Yeah.
Zizi, there was this guy, very old.
Yeah.
Remember the old mzee with the
Ruckus, Uncle Ruckus, Amma.
Oh, Uncle Ruckus.
Zizi, not Rakas. Kulikuwa na kamzee fulani
Oh, the grandfather, grandpa.
Mm.
with a funny hairstyle.
Oh, okay. Alikuwa naka
Alafu he had a like whatever stick. He was like, what you looking at, nyeka? You see, it's not even nigga.
Hey, that show was a good show.
Ilikuwa nyeka.
Yeah. Yeah,
Nyeka.
And you know, that's the woman who
yeah. I remember
Yeah.
did all those voices.
I was abusing that, whatever.
All those voices were done by
Yeah.
Misusing
that woman,
Oh, Stink
it.
Regina.
Mina. Stink Mina.
And Stinkmina.
Yeah, Ian Ngoge.
Oh, the ghost of Stinkmina. There was that yenye ilikuwa ime nini ime attack Mr.
Oh, yes, Think Mina, yeah.
Dubois.
Yeah. Hey, lakini nini, Boondocks was so good. Like kuna time muonaga short clips of Boondocks
Yeah, that was a great show.
Mm.
and I just want to watch it again. That was such a good show.
Yeah, Magnificent.
Magnificent.
Oh, Thugnificent. Hey, that was one of my favorite characters. Hey, I love that.
Yeah.
Yeah.
So Mkambodia nini, I don't think unatumia nini yako.
Hi, somebody just joined.
We could hear Winnie Safi, yeah, in your feed.
In your feed.
So are you
Mm.
Mm.
actually using headphones? Because if you're using speakers zako, that's why tumekumute ndio figure out what your nini. Then kuna nani? Natala kwa sema lakini Africans we like to stare. Unasikia? Natala anasema we like to stare.
But staring is not an offense. That's something that you should put your life at risk.
Send you to the afterlife, eh?
Yeah. People stare at things.
'Cause ushai notice hata ukienda place, a new place, let's say a wedding
Yeah.
Mhm.
ama an event yenye hujaalikwa, oh, umealikwa but huwajui watu. Unajua sisi,
Kumka stink mi na bado nilianza kucheka. Sisi?
'cause unajua sisi hatunanga ile kitu ya like ati unaenda kuongea sana.
Yeah.
Napatanga wasee wa sana sana stato, they go like, "Hi, what's your name?" "My name is." See, we never approach you. Si tutakuwa tu pale tunakujudge ama tuna calculate, tunaangalia behavior yako, tuko like, it's naweza, can I break words with you?
Yeah.
So si wanza kujudge msee vile ana behave. I think ni kujiprotect tu.
Yeah.
Yeah, so utaenda pale tuangalie, but we don't mean offense.
Yeah, but pia sisi inaweza fika level what you looking at, nyaka?
You can even look at somebody because what they have on is like a shoe you even like. You want to compliment them. You're looking like, wow, those are nice. Alafu, they think you have a problem with them. So it's very unpredictable.
Yeah, because alafu the thing is like they always assume it's in a
Yeah.
It's bad.
disrespectful way.
Yeah.
Because sisi we don't think it's disrespectful. Inakuwaga
Why you all up in my
But you know
ile like
business?
why? Because half of these young men hapa wamepitia prison and prison rules, like the way people act in prison, they have their guards up. So the system here, a lot of young men go through that system. So when they come here, they still act like they're in that mental, like, oh, why are you looking at me?
Yeah.
Because they're still traumatized. They need a lot of like the mental health huku ni he wazimu sana.
Yeah, inakuwaga hivyo. Hata ndio imenikumbusha there was this guy who alikuwa anasema there's a time Meek Mill was doing a prison reforms thing, yeah?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this guy was saying like the way he was so happy that Meek Mill had been involved in this. And then he keeps listening to new Meek Mill music and it's all glorifying, unajua, violence and what.
Street stuff.
Mpaka anashindwa like, what's happening here?
Mm-hmm.
You can't have it both ways. Unajua, like unataka hivi, unataka hivi. Because mi hata nikiangaliaga like some of my favorite rappers, haikuwagi about that.
Mm-hmm.
Yes, we have the few Jay-Z thug-ish, two knocks on your door, a gun in your face, whatever.
Mm-hmm.
But at the end of the day, mi ni mtu wa kusikiza the atmospheres of this world. I just want the stories. I don't want the thugness. Because your thugness, I love your thugness, like BET plays a lot of it. So now kids grow up.
Yeah, even the labels play into it.
Yeah, kids grow up feeling like they need to be thugs.
Follow it.
Hey, mzee mwenyewe jo, self-made, ulipotea mpaka tukashindwa, kwani ulitengenezwa na mtu mwingine jo?
Hey, mumeniacha kweli. Hata mimi hapa leo nimesema lazima nikamthrough.
Oh, wow.
Mimi nasikia kiolo.
Yeah, mpaka unacheki ulipotea mpaka ukapoteza microphone jo, hatukusikii.
Eh,
Self made, kwani self confidence iko
iko sawa.
Yeah.
Sauti iko sawa, mnanisikia kweli?
Zizi, unasikika fani.
bado uko kwa shimo, I think.
Wacha tukupatia a few seconds to adjust mic yako.
Sahi.
King Mumasi ni aje? Cause Otieno jo maonekani. King Mumasi ni aje?
Ah, inakuaje? Niko fiti manze, niko fiti. Nyi mnaendeleaje?
Ah, kukopoa, kukopoa. I hope uliona kitu ili happen Brooklyn ukakumbuka uko in New York, eh?
Wewe, nilicheck hiyo stuff man, it was scary.
What?
Yeah.
Eh, alafu huku unajua pia si upiga kelele kwa neighbor wa chini. So tumesema tutawacha.
Yeah.
In New York, yeah.
Oh.
Yeah.
Oh, nini zako zikoaje? Ni hizo ni the same two sort of floors, those very tiny floors, eh?
Well, I guess yeah, kuna kikorido na alafu live. I guess it ni tiny, I guess. But huh?
Kwani ashaiwa warn juu ya hiyo makelele?
So I think ni vile most of these houses msia ziko like wamebuild na I guess na inaitwaje, like ni wooden floors, eh, mbao, yeah, mbao ni wooden floor, so ukitembea hata ama like kama uko na speaker iko na bass, msia wa chini anasikia like some effect.
Mbao. Yeah. Yeah.
Yeah, so hiyo ndo inakuanga shida most of the time, na you complain ana like, I mean, si kila wakati, but once in a while
Yeah, hizi clips.
ataanza kucomplain, yeah.
Hizi clips zangu jo, kwanza kuna time hizi setting, kuna setting inaitwa LR bypass.
Ehe.
Yana naijua waga inafanya kila kitu ina shake.
Guy, wow.
Hiyo
Oh.
Neza tandikwa risasi jo.
Eh.
Neza
Eh, manze.
No, they'll call the police wakuambie, turn that thing down.
But like tumeitiwa cops maybe like thrice, but
'Cause
Yeah, they call the cops sana sana.
like yeah, but like cops wanakuanga mostly understanding. Like hata atikingi hata like 3 minutes, like in 1 second anakuanga amemaliza.
Well, but better safe than sorry.
Hapo
So itabidi tu kubuy those good headphones
yeah.
Mm-hmm.
and just know that hizo speaker unaweza kama uzienjoy in Africa one day. Ama siku moja ukimove, unajua uzuri wa States unaonaga mkibuy land huko mnabuy ma acres kibao. So siku moja ukichukua ka 3 acres kako pahali unaweza enjoy.
Yeah.
Kwa sasa shida ya huko jo ni hiyo.
Ama una time aya akiishia.
But kuna like hata tulikuwa tuna consider ku move, right? But I think tuta move tu kutoka hii building. It's much older, so yeah.
Acha ni boost
And in
But I guess
yangu.
'Cause
New York, they have those like brick ones.
that ni scary.
Like I think those are more expensive, the open brick kind.
Yeah.
Yeah. Mm-hmm.
But iza nani, stay safe out there jo. Acha tusikie Otieno Joma.
Yeah, man.
Niaje buda?
I like when you do your accent more.
Yeah, unajua I have to remind him about Kisumu land, because Kisumu land he's
Niko poa sana, ukoje?
Yeah.
not Juma, he's Joma. Si ndio?
Nandi, Mwafu kuna maana kwa sababu ya hiyo jina Juma, iko na meaning yake.
Yeah.
Joma si ni wiki moja?
Hapana, hiyo Juma yangu ni nini? Nitaka kurepresent, unaona mother ni Mluhya, mimi Buda ni Mjaka, alafu mimi huongea zote.
Yeah.
Oh.
So, na Musa Juma pia ni jamaa wangu tu, mi hupenda music zake hata kama yuko. I used to like his music.
Oh. Okay. But sasa sisi tunaisomanga Joma.
Yeah, so
Ni mara mob sana
Juma
Mhm.
mupiganga nini ocha na mbwa ingine hizi dinde Joma. Lakini, so mujua inafaa kusema Joma. Si the same way inakuanga Raila na Miguna.
iko sawa, iko sawa hivyo tu. Yeah.
Oh, kwenu Juma ni one week, eh?
Yeah, Juma moja.
Oh, kwetu Juma ni saa tu.
Eh.
Kama leo ni Juma.
Sasa
Oh, Juma chill.
More than a Juma.
Oh, sina kwa Juma chill, hiyo ni Juma moja.
Juma moja.
Juma moja ni wiki moja.
Okay.
Yeah, man. So kama huyu ni he's one week, he's one week.
Nice.
But not one week man.
Oh, okay.
Otieno sijam na sisi. Unajua uko States saa hizi tunaweza shtukia jo umetutolea ka kitu na tuonyesha mguu wa kuku.
hata ukiniangalia nakaa weak kweli. I don't look like weak.
Oh. Nini uko nini? Ulisema uko area gani?
Mwafu unaniuliza kila siku nakwambia niko Dallas.
Uko Dallas. Dallas ni tricky sana because Dallas ni the land of Second Amendment, si ndio?
Yeah, open carry huko.
Yeah, lakini sasa tumezoea hivyo bana. Bro, huko. Lakini chenye huwa napendea hapa, I used to mimi nilikuwa naishi Pennsylvania but nilihama nikakuja huku Texas mimi mwenyewe tu. Chenye nafanya napenda Texas is ni iko much nini a lot of immigrants. Sijui about another states because si kuona mostly na Pennsylvania hiyo.
Mm-hmm.
Nilikuwa naishi Harrisburg but ungeona tu hiyo ni like wazungu walikuwa wanaishi the other side of the river, sisi tulikuwa naishi the other side, watu weusi wengi walikuwa wanaishi the other side. So kulikuwa na venye amenities huku kwetu, hii side ingine huku ilikuwa inakaa kama old town. Harrisburg ukiangalia vizuri, but the other side ukiangalia vitu zilikuwanga poa, hata hizo amenities hospitali mingi zilikuwa huko. So nilikuwa naona kama kulikuwa na hiyo kitu kama open racism, something like that, which sikupenda. Alafu Harrisburg yenyewe na Pennsylvania in general inakaa kama old city, unaona, old town na snow inapiga huko.
Is that where Amish people are? Huko ni size ya Amish people.
Sorry?
Amish people? They're from that side.
Yeah.
Okay.
Si kukaa huko sana, so sitajua, siwezi kajua sana, si kukaa huko sana. That's why I decide wacha kuja Texas. Na huku Texas man, huku iko sawa na iko na life. Na unajua kuna club ingine inaitwa African Fusion. Nakumbuka nilipelekwa huko. Huko bro, hata gengeton inachezwa especially leo weekend. Ni ya Wakenya.
Mm-hmm.
Gengeton inapiga sasa anarombosa kurombosa.
Wamlambezi.
Hiyo ndio club nataka kuishia jo. Mimi sitaki kwenda hizi club zile.
Nakwambia ya huko uwe inajaa from Friday, sherehe inaanza kama Kenya. Unaweza for a minute unaweza jisahau uzaliwe uko Nairobi.
Yeah.
Cause mimi najua kile sitaki ni nimefika New York, nimeenda kucheki Mumasi, alafu namwacha nipitie club nasikia shame on you when you try to step to the old dirty bastards Brooklyn Zoo.
Yeah. Hapana.
Tayari inaitwa Brooklyn Zoo, you get.
Hapa
You're dealing with some wild
no.
Okay, wow.
Brooklyn Zoo.
Ya hiyo ndio kitu
Shame on you.
hiyo ndio kitu ilifanya nikapenda hapa because hizo yeah, Africa hizo ma African clubs ziko na hiyo African communities. Sisi huwa ndio hizi huwa tuna meet, tuko na ma events mob hapa hivi.
Yeah.
So inakuwa much easier. That's why nilipenda hapa na Sidhani kama naweza toka hapa hivi.
Yeah, Dallas is nice.
Yeah.
Kenyans wako wengi, Africans, Nigerians.
Yeah.
My dad lives there.
Yeah, alafu huku snow haipigi, ikipiga ni mara moja tu once in a while, but mostly ni kabaridi tu, but snow haipigi.
No snow.
Yeah.
And when they do,
Okay.
Yeah.
Alafu nini?
wanna shut down the city.
Anaitwa nani?
Yeah.
Anaitwa Juma.
So
Juma umenibamba sana vile umesema. Umesema kama sisi jo, umesema tu Pennsylvania. Unajua? Sisi hiyo penis.
Yeah.
Yeah.
Wacha nikwambie, mimi nilikuja huku kama ni mtu mkubwa, hizo vitu za accent. Mimi accent personally haijai nishika. Mimi ni Mluya Mjaluo, so accent wapi na wapi. Mi huongea tija no, mi huongea tijaka.
Sisi ni watu unajua sisi siogopa nikikuja huko.
Aha.
Mi muogopa nikikuja huko naweza ulizwa like who's your favorite comedian? Niseme Michael Blackson. Where does he live? Philadelphia, Pennsylvania. Hey, who the like what?
Are you a comedian too?
No, ona mwaf.
Are you a comedian too?
No, mwaf, ukitaka kuficha so unasema tu PA.
Hata
Oh, PA.
PA.
Okay.
tujui saa.
Itaficha what? Lakini for me wasijali.
Kwanza I think hata nime confuse state ni hiyo nini au isema Pennsylvania
Unaona wacha ni aha.
Mm-hmm. Yeah.
Uliza ulisafi, mimi sijui.
ama state ni Philadelphia. What's the state?
No. State in Pennsylvania.
Philadelphia is the city.
Yeah,
Pennsylvania.
Okay.
Pennsylvania is state.
Ati nipe?
Yeah, Philadelphia,
Pennsylvania.
Oh, Pennsylvania.
Philadelphia, Harrisburg.
Yeah.
You guy.
Yeah, Philadelphia, Harrisburg,
Si Pennsylvania.
Mimi niko hapo Pennsylvania.
Pittsburgh. Hizo ni ma cities tu.
Yeah.
Mm-hmm.
Hizo ni cities.
Wacha tusalimie Mkambodia, wacha tuone kama Mkambodia aliamua jo kutengeneza mics zikuwe si za Kikambodia. Wacha tusikie jo. Buda ni aje?
Niko poa poa.
Ah, bado.
Ah, bado unachoma jo, bado unachoma jo.
Kuna kelele ama nini?
Tafuta headphones ama nini, kuna echo.
Kuna kelele ama? Oh, okay. Okay.
Yeah, kuna echo kwa nini yako jo.
Yeah. Yeah.
Nani hatujaongea naye? I think tumeongea na kila mtu.
Self-made sijui.
So King Mumasi jo, stay safe out there bana. Unajua tutaki kusikia ulikuwa unacheza ngoma alafu ukabaki umeshangaa. But msee jo I think ilikuwa last week tulikuwa tunauliza na Michael alienda wapi jo. Alafu sasa Michael akakuja na ubaya mpaka amenunua light kutuonyesha amerudi. Asante sana Michael jo. Ulikuwa umepotea wapi?
Ah, nilifanya makosa kufuata advice yenu.
Yeah.
Nilienda kutafuta keja mbali mbali na city.
Yeah.
Internet kusema kupotea.
Oh, au kuchukua ki satellite cha nini? Anaitwa Elon Musk.
Nilienda kwa rich neighborhood. Kumbe rich neighborhood kanjo haikuwekei cable, unajiwekea mwenyewe.
Yeah.
Oh yeah.
So niliumia hizo miezi 2, ndio sasa nimerudi hii mwezi ikianza.
Ah. Oh, so kuseti installation kayo ina cost kama ngapi hivi?
Ah, si expensive, shida ni eti kwa ukihamahama uende kwa place mpya na sikuwa nimeanza job. So hapa credit score inakusaliti. So most organizations zitaogopa kukupatia hizo contract.
Yeah, najuaga. Yeah.
Kwa sababu iPhone unachukua na contract.
Oh.
Hakuna mwenye anakupatia ati atulipe hii mwezi tatu. Unachukua contract ya kitu kama 12 months to 18 months.
Yeah, nachekigi States hata wakiadvertise hizo akina ma Verizon wanaga no cancel fees. 'Cause kuna kuwaga na hiyo design.
Bas.
'Cause sisi unajua Safaricom mnaamkanga tu leo uko oops, mi kesho silipi. Na msinipigie simu na naishi hapo. So at least kuna a few things zile huwaga advantageous hapa Kenya. Unaweza cancel anytime. Hata au kudungia tu kukuuliza tukupatie offer huko zi wanakulenga. But hakunaga ati hiyo sijui sign a contract sijui for how long. 'Cause hiyo ni utiaji.
Hiyo ndio ilikuwa main challenge. So that's why pia sasa nalipa kila siku a certain subscription to several people na situmii internet for like 2-3 months. So nikaona acha kwanza the Kikuyu ni mingi niruhusu pesa itoke tu hivyo na siitumii.
Oh, yeah, ina make sense, ina make sense. Okay.
But sasa nimeanza.
Wacha tuonekana ni self-made ameimprove mic jo. Self-made uliuza microphone, umenunua ingine?
Si story na kuimprove. Si story na kuimprove. Kwanza kufikia hapo unanisikia ama unisikii?
Ah. Oh, saizi ni better, ni better. Wacha ni try kuboost mic yako nilete juu kidogo. Sawa, ongea tukusikia.
Ah, sasa ukisema una boost inamaanisha si better. Siko sawa ama iko sawa? Ama mimi ndo
Nimekupeleka 131% na sikusikii jo. Msee, naweza sema msee alikuwa perfect ni King Mumasi, alafu Otieno Juma, cause Winnie pia alikuwa low kiasi but ni clear. Ya Winnie ni low but clear. Yako ni low. Mbeleni ilikuwa low na ikuwa clear. Saizi it's low and clear. So then right now it's better.
Kasi hivyo at least project sauti yako juu kidogo.
Okay, sasa unanisikia fiti? Cause okay, nilikuwa natumia hiyo ya kwanza ilikuwa ni AirPods, nimechange. Nikaamua kurudi kwa hizi headphones na nilikuwa natumia before.
Yeah.
So yeah, hizi okay, kumbe AirPods basi ndio shida.
Yeah, saizi ni better, saizi ni better jo. So nini, Norway kukoaje ama uko Sweden?
Niko Noro, mazee, kwanza imeanza kusnow hii wiki ina bore, lakini life ni ile ile. Tunasukumana tu nayo.
Oh. Na Kenya unakaa lini?
Kuna snow mbaya.
Unakaa mimi mwaka kama bado?
Sasa hiyo ndio the reason nilikuwa nimepotea, cause nimekuwa napiga hustle mazee, ma night shift ma 24 hours, yani nakuja si nakuja napiga na waseme tu kuanzia November wiki ya mwisho nachapa hivyo mpaka 13th Jan. So unaona ni kama 3 months nitakuwa niko Kanairo. So
Oh, nice.
Make sure hujakuja na kitu yote worth over $500, utalia kwa airport.
mimi niko na connection, you should know people.
Unajua ya
So hiyo airport yenyewe nitakuwa na airport pass, niko na venye naweza pata airport pass yangu.
yeah, sikia
So you
Yeah, unasikia you
watu
should know people.
know people.
Mimi nakwambia
wanajichocha, you should know people.
You know.
kujuana
Wewe self tupatie hizo connection jo.
Hiyo unajua.
mapema ndio best. Tunaongea na mimi vizuri. Hiyo Kanairo hata waweke rules gani? Ukijua tu watu ni hivi.
Okay, jichoche tu mpaka ile siku utashika hapo. Ulisikia vile Ruto alikuwa anasema ati alitumiwa SMS na msee akamwambia there are people who are not paying taxes.
But yeah, who are those you guys?
Akasema nataka kujua huyo ni nani. So itakuwa his name is self-made. Utafika pale jo, unapata picha yako iko pale, like which headphones are these? How much are they worth? Weka tax hapo.
Mm.
How much is this? Weka tax.
Hiyo kwanza mimi
Oh, your ngodha is Gucci? Wanaangalia, wanaenda gucci.com, wanaangalia price ya ngodha.
Nakwambia run uchi.
Hi.
Utakubali je?
Nakuja na suitcase tatu na silipi ushuru. Hizo vitu zenye wanasema za 500. Hiyo Ruto mwenyewe alikuwa na suti ya pesa ngapi? Yeye alilipa cause suti yake of course iko more than hiyo 500 USD yenye wanasema. So
Ah, Ruto.
I think nikisoma hiyo nini yao walikuwa wamesema sijui kuna wale watu ina target, like kuna wenye wako exempted from hizo vitu.
Yeah.
sasa mimi ndakuwa one of those wenye wako exempted kwa sababu ya you know people.
Ian, I think pia nafikiria wenzenda uboost level yao kwa the actual mixer tuone kama inasaidia, because watu
There's something.
What?
either people are very sexy today.
Can you hear me, Mom?
Alafu mwafu lazima nikwata kidogo, kuna story nimeongelea hapo before ya Meek Mill.
Eh?
Unajua mimi nakuwa msee wa Meek Mill mbaya, msee wa Philly, anatoka Phila, Delphia, hiyo story unasema ya ngoma, nakutumia nini yake kwa page yake, inaitwaje?
Yeah. Yeah, that's better.
Unaona in a layman's way, acha tuseme hivi. Unaona venye inaitwaje corporate inafanya, inabidi mtu unafanya vitu fulani fulani. So Meek Mill type ya music yake I think ni venye tu naweza kuambia tu kama venye corporate inafanya, kuna vitu inabidi umecheza chini.
Yeah.
So hata hiyo vitu anaimba, kuna venye alikama out akasema nilishare hiyo kitu, like si ati ni anataka kufanya hivyo, but ni kama wanapushiwa kufanya vitu fulani fulani, kuimba venye watu wanataka ikue like, so si yeye ndo anataka, but ni venye surrounding iko na watu wenye wana control game.
As is, story ilikuwa hakuna vile utakuwa unafanya prison reforms alafu you're still rapping and helping people go to prison. Unacheki? So hiyo ndio ilikuwa like kitu wasa walikuwa wanafind ikiwa ish ish. Like utakuwaje una rap unaambia wase ni kama nini, ni kama Steve Simple Boy kusema vijana tuacheni mihadarati, alafu nasikia the next single ya Steve Simple Boy, nilikuwa na track yangu nimejaza bangi nikapiga kona pale na wasema kwa hey Simple Boy ulisema tuache mihadarati.
Yeah, but
Unacheki? So kuna hiyo
sasa point ni yeah, so ulikuwa unaimba miadarati ni nini, alafu sasa unapata kuna deal imekam.
nini hicho
Kwanza wewe ni mtu mwenye ukipata deal huwezi kataa. Venye ulikuwa unasema ati ule msee mwenye anatafutwa saa hii akikuja akakupiga ka $10,000 yako mfiche nini nini, unachukua.
nampeana, nilisema nampeana, lakini
Yeah, so
haukusikia hiyo part.
nilisikia. Yeah, but anyway, kitu ni kaa hiyo, so unapata huyu msee yeye kuna venye inamletea maziwa, so inabidi amecheza tu, but si ati anataka hivyo, but yeah, it is what it is. Lazima ucheze na corporate ndio ukule fiti.
Okay, wacha tuende TZ kidogo. He never goes broke, his name got 2 G's. Gapcho Jiga ni aje?
Waambaje?
Poa poa, unanisikia?
Unasikia hizo makiswahili za Kenya ati waambaje?
Waambaje? There's a way a certain J, ni? Siege.
Wacha ni apologize. Gapcho, hizo ni zake jo. Hizo sisi tuko sawa.
Ah, hiyo sijawahi kusikia hiyo.
Si unasikia?
Ah,
Jo, hiyo ni yako jo.
ah, hizo amjaisikia?
Ziko pwani.
Wasa TZ waambaje?
Ah, wachana TZ. Wakenya mjaisikia hiyo?
Mimi nimesikia ziko pwani.
Ah, yeah,
No pwani.
Like, oh, ulikuwa unabongesha mse wa TZ, au ulikuwa unabongesha Mkenya?
guys. Eh.
Hawezi hepa noma.
Ah, hii ni Kiswahili you guy. Gapcho hiyo ni soa.
Mwafu mwenyewe anajua na
Oh.
Naelewa, naelewa.
amesikia wambaje kwa Taita. Amesikia kwa Taita.
Yeah, kwanza nini?
Nani?
Gapcho Tika, hata kabla tuendelee, wacha ni shout out jo nani?
Mwafu.
Anthony Mwaura, asante for the super chat.
Thank you, thank you.
Yeah. So nini Gapcho unasemaje?
Ah, poa poa. Naona mnapa
Usharudi Brito? Ulikuwa Brito ama?
ukule nilihama.
Uko wapi saizi?
Sasa hivi niko Ufaransa.
Hey, damn, unatembea huku nje jo.
Hao si mwenzetu baba.
Paris ndio kulikuwa na bed bugs.
Yeah, okay, kwa kuna enyewe jo. Yeah, unang'ang'ana tu na ma bed bug saizi.
Ah, sasa hivi ni kama imepungua, ila wiki 3 4 zilizopita
Okay.
Mm.
ilikuwa kidogo ni changamoto. It was so serious that you had to avoid taking public transport if you're not going a place that it's very far, because getting rid of the bed bugs is not an easy task. Some households will
Yes,
Mm-mm.
pay to €1,000 to clear the property if the bed bugs come in.
Mm.
yeah.
You can't enjoy parasites without seeing parasites.
Yeah.
Sikia za huyu. Sikia za ovyo. Yeah, so okay. Wacha tusalimie nani? Nini unajua Anto, we ni mwenyeji. So wacha tusalimie Kevo. Kevo ni aje?
Ah, niko poa, mnanisikia?
Yeah, uko area gani?
Uko clear.
Ah, mi niko Philly actually.
Yeah, unasikia vile hiyo microphone iko clear jo.
Buda kwani uko studio.
Okay. Yeah, jo, alafu hiyo ni background lakini umetutandika nayo. Hiyo ni nini? I think hii ni digital, huyu msee ametuenjoy. Because otherwise camera angle yake it makes sense.
Mm.
Ni aje Philly kuko aje?
Kalikala float.
Philly kuko aje?
He's feeling it.
Ah, Philly kuko poa man, ni baridi saa hii alafu tu kama kawaida tu, like you guys were talking violence mob tu huku inasumbua.
Mm.
Mm-hmm.
Yeah. Umekuwa huko miaka ngapi?
Ah, nimekuwa huku miaka mob man. Eh, nilika mapema since time za Moi.
Ish.
Hey.
Damn. Damn. Buda jo. Yaani we ni kama Natal. Nyinyi wale mliamua tu hamtai.
Mm.
Yeah?
Mm-hmm.
Ah, mimi ukiwa mtoi unaambia go tu, hey, tunaenda hivi
Yeah.
Oh.
unajipata huku.
Yeah, cause pia nani, Winnie Safi pia ni the same tu.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Mm-hmm.
'Cause umebonga about hii miaka yenye wale wasi wamestay States, na nakumbuka tukihave this discussion na wewe before early in the day, ulikuwa niambia sometimes unaweza kaa so much without kusikiza mother tongue yako
Ah, okay.
Yeah.
Mpaka usahau.
ikuwe ni struggle. Do you feel like at some point ile time ulienda huko time za Moi hakukuwa na internet kubonga na wasee back home, unaona ni kama language yako ili deep mother tongue ama
Yenyewe
I mean, mother tongue sikushika because I feel like people in my generation tulikuwa tuna watu wanashika mother tongue ukifika high school hapo maybe kole, but mi nilitoka bado nikiwa primo, so sikushika, but mi ni wale wase wenye nasikia but kuongea ni.
Kiswahili?
Yeah. Me too.
Na uliwaitwa vile ulifika huko uliwaitwa Kunta Kinte. Kwa nini muasi mtu lazima mtu aite Kunta Kinte?
I mean, jokes zinakuaga for real.
What?
You mentioned Michael Blackson, like his experiences, I would say my experiences zilikuwa tu hivyo. Jokes lazima utakula, so.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Oh, lakini hakuitwa booty scratcher, lakini at least hiyo hukuitwa.
Eh, alafu unajua
Eh,
hizo zote by the way, like I mean, American kids wako ruthless, man, like, and Africans
zote.
Mm.
unakuaga like target ya jokes, especially back in the day.
Yeah. I'm sure even
Yeah, now it's
Eh, like
now.
cool.
like I mean, siku hizi like I would say Africa, like perspective ya Africa imechange sana. Maybe ni Afrobeats like imetumulika in a different light.
Mm-hmm.
Like if you ever watch say Like I mean, wase wenye wamekaa huku for a long time, you can tell, like kitambo tulikuwaga part of the jokes, but siku hizi like we feel like ni kama tumeelevate in a way, like so we are kind of like cool now.
Oh, that's good.
No.
That's good. Siku hizi nyinyi ma kings, African kings and queens, eh?
I mean, see, it's more accepted, ni kama sahi, I think ni inakuwaga tu imagery, yani like vile like people just back in the day, maybe internet imefungua people's eyes, yani watu
Okay, wame calm down.
Yeah.
walikuwaga tu wanaona tu the negatives. At least siku hizi unaweza ingia YouTube upate vlog, like inaonyesha Nairobi, inaonyesha, like more than poverty na just all the negatives. So I mean, wase wamechange mind yao about Africa a lot.
Okay.
Yeah.
Anto, niaje, niaje?
Niko fiti mwofu, mkoaje hii mkiwa na iya na hapo?
Tuko poa, tuko poa.
Yeah, tuko fiti sana.
Mi niko salama.
So uko nini kwa hatujai kuuliza jo. Brito pia kuna kuwaga na hizo ma African booty scratcher. Uko jokes ni nini?
Sijui huku I think hii country
Ye, nani jo Cambodia jo, hiyo microphone ya Cambodia imeamua Masi amerudi bila kuhakisha nini, alafu pia kuna Brayo. So nini sijui kwa nini nini yake ilikuwa inakata ama ni ilikuwa hiyo ni hiyo kulup. Okay, sawa. Anto, endelea.
nilikuwa sema nini ya hii place inakuwa funny sana, like inakuwa different sana. So hata kama watu wanaweza joke about wewe kukuwa like mweusi ama kukuwa African, hawezi fanya hivyo in your face.
Yeah.
So it's very hard kujua watu wanaongeanga nini ama watu wanasemanga nini.
Okay.
Yeah, because like wakiweza fanya hivyo like, ni kitu like inaweza waletea consequences mbaya sana, like according to the law.
'Cause imeni remind kuna nini kwa wase wako, hii ni kitu mtu anaweza enda bootleg jo, but first episode ya the Michael Blackson Show ya BET, sijui ni wase wangapi wamewatch. Kuna that one scene ya an American kid na yeye, like he's a teacher from Africa.
No.
That issue is hilarious, yani funny. Yeah, because hizi raia zi understand utatokaje Africa, yani sina tuchomea.
Yeah.
It's such a funny scene yani. But at least so I guess akina Thames na Burna Boy wanatusaidia huku nje jo. Brayo Gadhima, ni aje, ni aje?
Fiti mwafu, vipi?
Ah, tuko poa, tuko poa, wewe?
Mi niko fiti.
So wewe pia uliitwa booty scratcher, eh?
No, mi nimekuja kama mi ni mtu mzima, so maybe watoi wangu labda ndio nahofia watapitia nini.
Watu wako wamezaliwa huko ama?
Eh.
Ah, kama wamezaliwa huko ni Americans. So that's all they'll ever know. Jina itakuwa funny.
No, as in hiyo hizi chuo pia, si unajua kuna yani kuna vitu mob watu hii wanaharibika wakiwa wadogo nini, wanatukanana nini, so unaogopa vitu kama hizo.
Yeah.
So mtu hii by the time ako 7 years, 6 years, 5 years anajua vitu zingine huwezi amini.
Yeah.
So hata kama we ni an African parent mtaani, si unajua ataogopa, but zile vitu anafanya huko nje unashangaa.
Yeah.
So hiyo ndio one disadvantage ya wazazi.
Oh. Okay. 'Cause kuna kuwaga na hiyo fear, 'cause mi nilikuwa naogopaga nikifika huko jo juu ya ka accent jo niitwe booty scratcher jo. Alafu hiyo time nilikuwa nasikia literally najisikia kujikuna raha, sasa siwezi wajikuna.
Hiyo accent, I think yeah, accent pia sijui watu wengi labda wanakapitia, but watu wazima, mi kama mimi accent nayo hiyo nayo nimekataa kabisa. So every day lazima nirudie almost everything twice
Yeah.
Yeah.
kwa watu wenye naongea nao directly, lazima nirudie almost everything mara mbili. Sijui mpaka leo siwezi sita maji venye wanaita maji, siwezi, yani nimekataa, but by choice juu yanikatia hiyo accent.
Kwa nini?
So sijui naona kwangu naona ni yes, najua but ni sijui kuna venye inakata kutoka, so maybe itakuja with time, lakini silazimishi pia juu pia watu waisi waongeleshi hiyo lugha nini, wabonga tu Kiswahili nini, so
Kwa nini lakini uko kwao buda. Si uko kwa nyumba yao? Yeah, itakuja tu. Yeah, okay. Oh, ni dope kona bongesha watu hii Kiswahili. Hiyo ni dope, ni dope.
siwezi struggle na kizungu nje alafu nikam kwa nyumba bado niendelee kuongea kizungu, hiyo there is no way.
'Cause but hiyo kama imenikumbusha tukiwa seko kuna boy 'Cause chuo yetu kulikuwaga na marathon, tulikuwa tunafanyaga mpaka marathon, eh? Like sports zilikuwaga kwa wingi kabisa. Hey, Drogba ako na a lot of background noise jo. So
Mafans.
hiyo place tukiwa na nini, tukiwa na vile tulikuwaga na hizo marathon, kuna watu walikuwa wanapataga scholarships wanaishia majuu. So kuna msee ashaendaga, I think kwanza alikuja Boston University, alafu asharudi jo siku moja. So alikuwa na hiyo accent ya States, alikuwa ni msapere fulani, alikuwa na accent ya States, but there's always that one word. So alikuwa like, yeah, so afterwards we went to that university, nini nini nini, but actually vile alisema actually tulikuwa hapo tumebambika, tuko hey, ni moja wetu, ni moja, ilitubamba mpaka leo sijaisahau hiyo actually.
Ati alikuwa anasema university.
Akina university zote alikuwa perfect, ilikuwa tu hiyo actually hapo ndio tulibaki
University.
Kuna wase imekataa hiyo accent.
tumenini.
Kuna mzae nilikuwa namfanyia job California.
Yeah.
Alikuja huko 1974 lakini anaongea kama Mkamba mpaka leo.
Yeah. Hiyo but sinamaanishaga huongei na watu, 'cause I think ukiongea na wasee the human brain waga interesting, itajicorrect tu with time, itajicorrect bila hata wewe kujua.
No, ako ni mtu ako na biz yake na ni ako kwa service industry, so ana interact na watu one on one.
Yeah.
So sijui ni but ni msee alitoka Machakos, alikuja akiwa sijui 17 years. So the first time alikuwa Nairobi ni akienda embassy, alafu akakuja hapa. So hata Kiswahili ndo ajui kabisa, so anaongea Kikamba na Kizungu, lakini Kizungu yake ni Kikamba tu. So hata mi nilikuwa nashangaa na survive aje, but ako sawa. 40 1974 mpaka sasa ni miaka ngapi? Si unaona ni karibu 50 years.
Yeah, hiyo ni yeah, ni 49 years, hiyo ni mob.
Yeah, na
Ati you know what I'm saying, Azi?
anaongea in the middle, yani ni alikuwa ananibamba sana. So I think kwa wengine imekata kutoka.
Kiangai.
Okay.
Yani kabisa hizo zote yake ilikuwa hivyo kabisa.
Yeah.
Amekuwa naye, so wanamuelewa poa, so watu watakuelewa, lakini wale wenye unaishi na
Natala anasema hakuona a Kenyan for 3 years.
Yeah.
Yeah, like, yeah.
Nataka kwa sababu kuona Kenyan for 3 years.
sasa huyo lazima
Wacha tucheki hapo. Nini mic yako imeanza kukatakata Brayo. Wacha tucheki hapa. Erwin. Erwin aje?
Poa sana mambo.
We.
Poa poa. Nani tena analeta background noise? Ni Erwin kweli? Kuna mtu analeta background noise. So nini Australia kwaje?
Australia salama.
Saizi inaenda saa 3 ama ni saa inaenda saa 4?
Saa 4 imebaki dakika 8.
Yeah, break time jo.
Yani cheki jo. Yeah, jo, like it's there, it's tomorrow. So kuna dem fulani mlami alikuwa anauliza kwa nini watu kama nyinyi wale mshaona the future hamwezi tuambia ndio tu prepare.
Tuamkie, yani tupange siku poa.
Yeah, kuna dem alikuwa anauliza hivyo like they're all those hours ahead, why can't they tell us what's going to happen? Yeah, tuambie nini inaenda ku happen.
Hatuwezi waambia kwa sababu Ruto hatuwezi waambia kwa sababu Ruto hayuko huku.
Na unasikia hizo je?
Hata akatuambia nani.
Yeah. Alafu kuna msanii anaitwa ni Sharik.
Tuko na hindering factor.
Sharik anasema Cosmo Joy amemaliza 30 years majuu na yeye huongea kama Mkisii. Jua Kali was right, Wakenya waache kutuenjoy. History ya accent, I always find it like ni two ways. That's why nilikuwa naambia Brayo. One thing is I feel like sometimes standing out can end up being a risk to you. So it's just good to blend in. You don't want to be the person that stands out. I often understand the culture side, but still mimi mwenyewe muiangaliaga hivi. If I can still do the Luo accent perfectly, and I can do the Kikuyu accent perfectly, and I can still do the Kenyan accent perfectly, it means you can have more than one accent, si ndio?
Yeah.
And since unaweza have more than one accent, that's why utasikia nikiambia msee ka Brayo, of course it's not a must, but namwambia time za blend in, blend in. You don't want to be the person ile umestopishwa unaanza kulitishwa papers zako like, well, are you here legally or illegally or that crap. I don't know if that accent leads to that, but that's the reason why musema kama unaweza ilearn na upotelee, as long as hujasahau hizi zingine, ujue ukikuja Kenya si mobile phone ni mobile phone, nacheki ujue hizo like hizo whatever, yeah, I think, but
Mobile, yeah. You hata usiende mbali. Si ushuke tu hapa coast. Ukae 2 months.
yeah.
Nitakupigia simu usikie mambo vipi yani?
Yeah.
So nacheki Ian alisikia tunaishia Coast ashaanza waambaje. Unaona like
Ama ile place ulikuwa umeenda Arusha.
I see.
Ungekaa huko like an extended whatever ya 2-3 months hivi. Kuna vitu utaanza kusema niko okay. Na si ati nini, they just occur.
Yes.
Because uko like ukisema hivi ndio una communicate easily without kushinda ukijirepeat.
But for me,
So you just opt for it.
Alafu Brayo, hiyo haijaifanya ukaambiwa go back to Africa. Haujaambiwa hizo na kamlami fulani kamejam na wewe akakuelewi.
So hiyo ni unajua pia mi sijaishi mali nime okay, but maybe nime avoid mali kuna unaona kama hizo ma New York, sijui hizo ma niko West Virginia, so kuko populated sana, nadhani pia ni mbali, ni hakuna story mob, so interactions za watu, kupatana na watu kama hiyo Momasi, kama venye nasema apartments venye ziko structured huko, si hiyo sijapitia by choice pia.
Yeah.
Na pia unajua na watu pia unataka mahali yenye unataka wapate space, mahali hakuna story mob. Unajua ukiwa solo unaenda everywhere.
Oh.
So mi sijapitia hizo.
Alafu
Nilipitia nikiwa Italy, nilikuwa Italy huko ni huko hao ndo wabaya. So I think na wamesota, so unashanga mbona wako hivyo sasa.
Wale nasikiaga ni wabaya hivyo cause roots zao ziko na sisi. Nasikiaga ati ukichapa DNA test yao kawa lami, I think wanakuaga 30% sisi. So waga inawakatia sana cause pole inawakatia sana cause sasa kwa wale walami pure zile raya za Germany ama nini, hawakuwagi walami enough. Sasa unachikiona wakikuona nikawa unawakumbusha hao wenyewe, so they end up hating you. Cause inasemekanaga, was it the Sicilians?
Na
Kuna time black people waliinvadigi huko. Unajua historically kuna hizo history zetu waga zimepotea, si ndio? So kuna black people waliinvadigi a certain part of Europe, wakapata hao ma blonde girls and ma what, wakabaki wamekonka. Na kitambo si unajua ulikuwa unakonka, unadedisha raya na unaambia bibi yake anza kupika chai, wewe ni bibi yangu kutoka leo. So in that process au mapointi wakatengenezwa, and in the process the Italian nini.
Sana sana Spain na Italy.
Yeah.
Because hata ukiangalia Guardiola jo.
Ati Guardiola ni mlami.
Guardiola ni Mspanish tu ati.
Mlami gani jo? Anakaga tu nini fulani. So hiyo ndio kitu wakatia na sisi.
ni wenye wamesota sana sana. Hata hiyo Germany, eastern side ya Germany iko so high huko ndo, na huko ndo kuko down huko ndio utapata kama kwa train station wanakuangalia vibaya, wako na maumbwa zingine kubwa kubwa, wanataka zikushtue kidogo. So lakini ukiangalia masaidi kama hii side nyingine hizi kama Munich na hizi town zingine Frankfurt na the rest, ni kufiti, yani mahali kuko sawa. Ni pia nilispend one year huko. But sasa hizi zingine Italy unajua wamesota, Spain, Portugal umesota na wewe sijui hata yani sijui.
Hao ndio takagi story zetu jo. Gapcho Jiga, kuna watu wanasema kwa nini haupatiwi chance ya kuongea? Gapcho, tumekusahau kweli?
Ah, mi nipo nasikiliza maongezi hapa.
Yeah, lakini Gapcho, kuna time wewe nyi wasiwatize new to flex. Yeah, yani nasikia nasikiza maongezi.
Kwa nini?
Yani all my life on earth sijaisema nasikiliza maongezi. Yeah, unasikiaga hiyo?
Maongezi ni comments ama?
Nasikia watu wakiongea conversations.
Conversation.
Oh.
Yeah,
Haujasikia ukiswa?
conversation.
Nimesikia but
Iya unaambaje?
you guys siambi poa.
Na sijakwambia hapo eh?
Uniambi poa you guys.
Yeah, jo. Onsando ni aje? Mr. Onsando ni aje? Kama mic ya Onsando iko off. Check kama mic yako iko on cause
Mic yake iko off sana.
Pole boss, pole boss.
ni aje, ni aje? Uko area gani?
Yeah. Mnanisikia?
Yeah, tunakusikia, tunakusikia.
Loud and clear.
Yeah. Yeah.
Naona tu sun rooftop.
So mi niko Texas.
Uko area gani?
Mi niko Texas.
Uko Texas, eh? Okay. Okay. Texas ni saa ngapi saizi?
Nimeona leo ni wajoin, nimekuwa saa hii ni 5:59 PM.
Oh, okay.
Okay.
Oh, okay. Ina make sense cause naona bado naona kaka.
Nimeona leo ni wajoin, lakini
Yeah.
Yeah.
mi nimewasikiliza sana tangu mwanzo mwanzo kabisa mkiwa na carpet ya red na kulikuwa na ka black Black hapo kwanza, alafu mkakuja mkanunua ka red. So nimekuwa nikiwafuatilia sana, lakini nimeamua kujoin ndio niliona wasee, nilikuwa nimetoka kidogo, alafu nikikuja back nikaona wasee wanaongelea about hiyo studio yenu,
Yeah. Poa. Yeah. Yeah.
eti soundproof nini. Unaona vile naongea na nyinyi hapa hivi, si mnanisikia vizuri?
Yeah. Yeah. Uko kwa gari.
So siku hizi hakuna hata haja ya niko kwa gari, ndio maana nawaambia aje, siku hizi hata hakuna haja ya eti utengeneze keja yako ikuwe aje nini.
Yeah. Soundproof.
Ukiwa na mic poa ile yenye haiwezi kupick from, like ina pick tu from here.
Yeah. Yeah.
Kitaka moja nitakutumia, niko na tatu hapa. Mi pia nataka ku tent, lakini ya mic.
Hiyo ni mic gani unatumia? Ni gani hiyo?
Hii yangu inaitwa ni ya Rode,
Yeah.
inaitwa Rode Procaster.
Buda, ukifikiria unaweza niambia vile mimi ni tech nerd tutanitumia Rode mic nikatae. Hapo umeambaa vibaya jo. Rode, turushie Rode jo. Hatuwezi kataa Rode.
Yeah, nitakupatia moja ukitaka.
Kwa si tumia Zoom.
Kuna wasee wanatuma vitu hapo, nikipata moja nitakutumia. Cause hata mi nataka kutuma zingine hapo kaa mbili hivi ziko.
Sawa sawa buda.
Mi natokea Kisii, kuna ka studio tunaunda hapo, ndio maana niko na nini hii, niko na setup kwa gari mimi nataka because nafanyanga Uber na Lyft, so niliona sasa kama kuna mic nzuri kama hivi yenye inachota tu kutoka hapa hivi, inachota tu kutoka hapa,
Yeah. Yeah. Oh. Yeah, 'cause unasikia ule ni clear jo. Hawezi jua yuko kwa ndani.
so naweza kufanya content from anywhere because mi nafanya kutembea sana, so nikaonelea naweza kufanya content kutoka nikiwa kwa apartment, nikiwa kwa gari, so niko na setup nyingine kama hii kwa nyumba, so niko kwa apartment lakini haijatreatiwa.
Nilikuwa naambia wasee like Yeah.
So hiyo kitu ndio ilinifanya hata niseme hakuna haja ya kutreat nini, siku hizi mambo yameenda mbele bwana, so inategemea tu na ile mic uko nayo.
Yeah, hakuna haja hizo vitu siku hizi. Yeah, the only thing ya siku hizi ni hiyo space isikuwe too empty.
Sahii huwezi sikia hata kelele ya gari, si ndio?
Nilikuwa nasema the only thing saizi ni space isikuwe too empty because of the echo nini.
Yeah.
But ikikam to stories za soundproofing, you don't need soundproofing cause mics ni unidirectional.
At all, at all, at all.
So kaa hii mic nikikuja hapa, unacheki, naongea na mnisikii, but nikirudi hapa inanichukua.
Yeah. Yeah, iko sawa, nasikia iko sawa.
But back in the days microphones zilikuwa zinachukua kila kitu, itachukua ile kitu iko pale ichukue, so iko inafanya lazima.
No, pia inategemea pia kama ni condenser. Condenser ni ile ya kuimba, hiyo inachukua, inachota kila kitu, lakini ukiwa na hii dynamic, hasa hizi za Rode zinakuwa kali sana kwa nini mambo na nini podcast.
Yeah. Yeah.
So
Yeah. Yeah. Yeah.
we nitakutumia moja mwafu, nitakutumia moja tu tuongee kando.
Poa poa. Alafu asante for light jo buda jo.
Yeah.
Tumeshukuru. Asante kwa kurushia light, kuturushia light.
Hiyo nimeweka mark hapo, hakuna mtu atakuja nimeweka nini mark yangu hapo tu. Nilisema ai, nikikuja nyumbani niko na mahali naweza kwenda niseme niliweka kitu hapa bwana.
Poa poa. Yeah.
Ni kama kupanda mti.
Yeah.
Alafu kuna msee anaitwa Mauka Dante na kuenjoy ni aje?
Shukuru kazi.
Umeishi huko miaka ngapi?
Eh?
Onsando? Umeishi huko miaka ngapi?
Mi niko 9.5 now.
9.5. So
Nimekuja hapa 2014.
ukiongea na wazungu unatumia accent gani? Hii yetu ya Kenya ama ushachukua ya huko pia?
Kuna mambo hawasikii hata ukiongea na accent yetu, kuna mambo hawatasikia, lakini nikiongea na watu wengi nikisikia kuna wengine wanajifanya tu, especially wa black Americans wanajifanya wasikii, lakini wazungu weupe wanasikianga,
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
hata wanajua hiyo accent yetu. Lakini sasa kuna wale pia sana sana wanatokeanga wakiwa na origin ya tuseme Warasha Rasha hivi, Hawaelewi, unawaongelesha kizungu yetu hawaelewi.
Yeah.
So inabidi umetwang kidogo ndio waelewe.
Unacheki. Ukiona Onsando na Tweng, Gadhima, umesikia jo?
Mi nafanya Uber bwana, mi nafanya Uber na you can tell naongea na wao kila siku, yani naongea na kila mtu 'cause kuna wazungu wamekuja.
Brayo, unasikia mpaka Onsando. Sasa inabidi kuweng.
Oh yeah.
Oh, usijali.
So
At least kakikunukia US unza kuja uko. This is Onsando on Capital FM. Capital FM. So unajua Capital lazima uende na accent. Ukienda kama sisi wale tunasema Capital. Okay, what did you say Capital? Kusema sijui Capital inafaa kuwaje.
yeah, lakini unajua pia haikuangi hivyo
Capital.
Damn, okay.
mwafu. Haikuangi capital.
Sisi tunakwambia mi sijuagi accent. Mi the only accent najua ni ya Kenya.
Yeah. So
Yeah, mi nimeishi hapa tu, sijui accent yoyote ingine.
Lakini Joe, kuna story mlipiga hapo ni hiyo podcast ingine. Kuna huyu jamaa ameua, amenini, amededisha huyo mwanamke.
Yeah.
Kitu naweza ambia wasee, hasa wale wako majuu.
Yeah.
Mazee, kukataliwa ni normal.
Yeah. It's the most normal thing.
Kukataliwa it's a normal thing sahi. Alafu ujue mwanamke sana sana wale wametokea Afrika, unajua wakifika hapa huwa wanasahau.
Yeah.
Wewe unabaki tu na ile culture yako, unafikiria mwanamke atakufanyia vile vile angekufanyia home, unaona? So haikwangi hivyo, haikwangi hivyo.
Unashangaa.
Wanawake wa hapa, wale wa kutoka nyumbani wanataka ukuwe Mwafrika when it comes to supporting a woman, eh?
Yeah.
Wanataka ube the muscle ile ya Mwafrika kabisa, unaona? Lakini wakati ikifika mambo ya nyumbani, wakati hakuna pesa inahusika, wanataka ukuwe mzungu, naelewa ile ya kushare.
Yeah.
Kama ukitaka kupikiwa, yani wanatakanga uwatreat vile wazungu wanaweza kuwatreat when it comes to mambo ya nyumbani,
Yeah.
lakini ikifika mambo ya kuhitaji pesa wanataka uwatreat ile. Unajua wazungu wanashare kila kitu, eh? Mpaka pesa, mpaka mambo ya pesa, kulipa rent, kufanya nini vitu za nyumbani.
Yeah.
Lakini Waafrika wanatakanga ile yani mwanaume ndiye the head of the family,
Yeah.
yeye ndiye ashughulikie mambo ya hiyo mafinance, unaona? So hapo ndio inakuwa tricky sana, but okay, in short, usitake kutreatiwa vile ungetreatiwa home. Kama wewe ni mwanaume utaachwa, na ni normal kuachwa.
Oh, alafu yeah, Onsando kuna msee amekuenjoy anaitwa Amos Kirui anasema powerful words from msee anakaa principal wangu fulani wa kitambo. Yeah, unakaa principal wake.
Principal wapi? Ah, mi sijakuwa principal maze, sikumbuki.
Yes, anasema you have that principal look. Unajua that
Kuniita principal mazee, hiyo ni kunizeesha sana.
yeah.
Lakini uko na principles, eh?
Yeah,
Lakini nashukuru.
Mm.
So nilikuwa nasema kuachwa ni kitu normal sana.
yeah.
Mi nimekapitia hiyo divorce, eh?
Oh, divorce. Okay.
Mm.
Wapi? Ukiwa US ama Kenya?
Nikiwa hapa tu.
Oh.
So ni kitu normal.
Alikuwa ulikuwa umemtoa wapi Keroka?
Si Keroka.
Mm.
Nani upenda kutumia Keroka? Wagani?
Yes.
Ni Rapture.
Eh.
Yeah, Wakisii wengi wanatokea Keroka, but cha muhimu ni
Kuna mtu upenda.
Mm.
ukileta mwanamke kutoka nyumbani, sana sana atakuja hapa apate mazingira ni tofauti.
Mm.
Yeah.
Ataanza kupata pesa yake, sana sana atapata nyingi kukuliko.
Yeah.
Mm.
So kuna yako kama dharau katakuja. Alafu pia unajua wako na freedom mingi kuongea na mtu yeyote anataka.
Yeah.
Mm.
Alafu yeah, so wewe ukitarajia utafanyiwa vile ungefanyiwa nyumbani ni tofauti. So ukiingiwa na mafeelings utajiua ama utaua mtu. Na hapa mazee, ukicheza nyinyi mnawatchingi nini?
Yeah.
Kuna hizo nini za crimes, eh?
Yeah.
Hakuna vile utaepa crime.
Huko najuaga jo.
Hakuna.
Huko hata unaweza hepa crime.
Huwezi kuepa.
Zacheki msee kama wewe on Sunday unaweza hepa crime vizuri, alafu nilikuwa nasema unaweza hepa crime alafu siku moja relative tu wako tu fulani yuko Kenya abaki amego online afanye zile zinaitangwa ni zile roots, anafanya like root search, anaeka DNA yake hapo, DNA yake yako inamachiwa na wanabonga naye, anasema hey, uko na rela wote US, anasema hey, ni osa, alafu sasa unatafutwa.
It can only take time. It can only take time.
It will happen jo, like huko huwezi get away, kuna vitu huwezi get away nazo, it's just better to nini. Oh, so ulikuwa married for how long?
I'll say 3 years.
Yeah.
And then mistake nilifanya, nilikuwa kafukuzui fulani hapo.
Yeah.
Siwezi nasema aje, kibe angenichapa. So lakini nilioa mtu akona watoto already, but they were twin boys, niliwapenda sana.
Yeah, yeah. How old? How old that is, the kids?
The kids were 4.5 years then. So mazee nikawatengenezea makaratasi mpaka wakanijoin wote.
Yeah. Yeah.
And then after some time, so unapata mtu ana kumbe ni kama alikuwa na huyo, hawakuwa wameachana kabisa hapo nyumbani. Kuna hizo nini sijui inakuanga aje, mtu anawaachilia mke wake tu, anamwambia enda tengeneza njia, unaona?
Ooh. Yeah, wanapendana hao.
So anawaachilia tu, wanakuja, and then after some time mnaanza kukosana kosana after amepata okay, hawakupata document, hawakupata papers immediately.
Papers.
Ili take time like 2 years.
Yeah.
So hiyo 2 years hiyo ni ya kukubembeleza ya ukuwe mzuri mpaka hizo document zitokee.
Alikuwa mzuri.
So zikitokea hivi, angoje kidogo apate kazi.
Yeah, yeah.
Utaachwa hapo mazi, utaachwa. Lakini life lazima ingesonga. Alafu sasa
So nini vile alipata papers akaita hiyo raiyaa ingine. So hiyo raiyaa ingine iko States pia, eh?
no, sidhani ni hiyo raiyaa ingine ama sijui story yake kwa sababu mi nilihama hapo, nilikuwa Minnesota,
Yeah, yeah.
nilihama hapo, so nikapata refugee. Hata we uta lose kila kitu, unasikia?
Yeah, najua.
Uta lose kila kitu, na mke ataachiwa. Kama ulikuwa na nyumba, kama ulikuwa na everything, unafukuzwa, wewe ndio uanze kutafuta. So lakini story ndio hivyo inakuwa, unataka kujua sana mwafu, eh?
Zizi, mupendaga kusikia story kayo, but unajua at least wewe uli deal na hiyo kuachwa, cause hiyo ni kitu moja mushindagwa na watu.
Yeah.
The fact mtu aachwa, mtu anaachwa anakubali kwenda jela juu ameachwa, hainimakeagi sense.
Oh yeah, ni ngumu, ni ngumu. You lose friends.
We like freedom.
Unajua nini? Ukiwa na situation kama hiyo, kama hutakuwa na watu wazuri wa kukaa na wewe karibu,
Yeah, yeah.
utapotea, hata utajiua. 'Cause mara nyingi unapata na stori za wanawake zinakuanga tamu, zinakuanga tamu. Sasa we kama uongei, you are on the wrong, unasikia?
Yeah.
So itabaki tu hata marafiki zako wanakuongea vibaya. So yeah, but mi nilipitia hiyo, nilikuwa sawa, nikajicomfort,
Yeah, but uko sawa, uko sawa saizi.
nikaanza maisha tena upya. Mi niko sawa kabisa, niko sawa kabisa.
Uko sawa saizi, so hiyo ni poa, hiyo ni poa. Yeah. Vile mnacheki Ian ameanza kuion kama mtu anataka tuishie Kajitombe.
So
Nani hapa hatujasalimia jo? Nani hatujasalimia?
Ian umeanza zile za
Acha
kuiona nini na Kisapere itakuwa nini? Kwa Kiswahili ni kupiga miao, si ndio? Ama nini? Gapcho jiga ni kupiga miao.
miayo.
Ne, ni miayo.
Miayo. Oh, ni miayo.
Yeah.
Okay. Damn. Okay.
Kuion, si ndio?
Yeah, kupiga miayo.
Hey, mwaf.
Kupiga miayo.
Kosen ni aje Mr. Eliakim.
I think tunajuana na Kosen, sijui kama ananikumbuka, anakuanga Minnesota.
Eh,
Yeah, Kosen waga, yeah.
eh,
Sijui kama ananikumbuka.
wewe nani?
Mi naitwa
Kwa nini
Sema jina.
Bob.
Kosen hatumuoni hapa?
Naitwa Bob Onsando.
Wewe unaona Kosen hapa? Kwa nini hatukuoni jo?
Sione, niko kwa na drive.
Wacha tuone tukitoa mngasi kama Kosen tuonekana. Oh, tunakuona sasa. Lakini uko dark jo. Kwa nini uko kwa giza hivyo? Kwa nini umezimiwa stima?
Hapana, ndio nimetoka job tu saa hii ndio na drive kwenda home.
Oh, okay. Alafu Onsando suna nini, Onsando anasema nakujua.
Ni kama hiyo jina sio geni.
Ai, na
Eliakim ni
inakuanga famous juu ni Masai.
I think tuliwahi fanya kazi pamoja.
Eh,
Anasema anafikiria mshaifanya kazi pamoja. Alikuwa Minneapolis.
Nilikuwa Minneapolis wakati fulani
Alikuwa Minnesota.
tulifanya wapi?
hapo. Kuna kampuni ilikuwa inaitwanga aje? Cantel. No, sio Cantel, Medtronics.
Oh, kama ni Medtronics ulifanya pamoja. Cause nilikuwa huko 2016 mpaka 2018.
Yeah, I think nilikuona hapo.
Yeah.
Yeah, unasikia jo. Yeah, okay.
Yeah.
So mtafanya tuanze kusema iko nini nusu ya kuonana.
Nana.
Yeah, nashukuru bana, nashukuru kwa nafasi kuongea. Salimia wengine wote.
Wazi wazi Onsando. Asante sana. Asante for your story yako.
Mazee,
Your story yako ni kali.
tujengee kina Mwafu hii nini wakati wanaingia, unajua nini, kabla nani yani hajaenda kulala.
Yeah.
Kuna hizo, unajua wasee wa hapa wakiingia online,
Yeah. Yeah.
hata wa Nigeria unaona msee ameingia online and then malikes zinakujanga hapo tu kama zote.
Yeah. Yeah.
Hizo malikes zikikuja zikienda kama 1000 plus,
Yeah.
kuna vile YouTube inaanza kusukuma mambo yenu, inasukuma kwa watu wengi.
Yeah. Yeah.
So kulike haiwezi kulike sio hata, sio kama, sio hata kusubscribe.
Yeah.
Kusubscribe ndio unaweza kusema like itakuletea ma notification mingi, but kuna vile hata unaweza kusubscribe alafu una mute hizo,
Turn off notifications. Yeah.
So haulipii kitu. Wase wengi hawaelewi hii kitu, ndio maana nimeona tu ni bring up hizo.
Yeah.
Hiyo YouTube ikiona hiyo inaitwaje,
AI.
AI hiyo ikiona likes mingi inaanza kusukuma video zako zinakwenda kwa watu wengi.
Yeah.
So kama una watch Iko Nini bwana, ama channel yoyote ya Mkenya, jaribu tu like sana ndio video zetu zipate kufika wingi.
Sawa, asante.
Zisambae, eh.
Yeah.
Asante sana for your advice. I hope watu wamekusikia jo.
It doesn't cost.
Wajue
It doesn't cost, mazee.
Hey, mwaf.
Doesn't.
watusambazie ka video katembee kidogo. Nani? Kuna mtu akamsema Mwaf.
Mwaf. Ni self made. Mimi nashanga.
Oh, self-made ni aje?
Unajua mimi vitu zingine naona ni kama movie, hata najulianga tu kwenye. Hii mambo ya States nasikia hizo mastori. Inaona kama kuishi States ni ngori, kila kitu ni ngori, jela ni shida. Hii mastori tena mademo kikamko tena ni ngori. Europe mazee si hivyo.
Yeah.
States naona kama
But Onsando nataka kujua u dem alimpatia nini?
Yeah.
Cause mi ndio nichukue dem ako na watoi wawili alafu cause unajua wale watoi somehow one day they are just going to remind you you're not my dad. Unajua inakuwaga hard sana. Like ndio watoi waku yeah, watoi saizi wako how old saizi?
No, watoi walikuwa sawa. Watoi walikuwa sawa. Na niliwapenda.
Yeah.
Niliwapenda mimi. Niliwapenda sana. Hata wao walinipenda. Even after the divorce, watoto walikuwa na simu wananipigia tu mpaka ilipofika time sasa after conclusion, mama yao akawaambia you cannot, walikuwa wanani, you cannot call him again.
Yeah.
So lakini walikuwa wanajifichanga tu, walikuwa na namba yangu, wanajifichanga tu kwa nini ya nyumba ya home, phone ya home wananipigianga tu. But alinipea nini?
Naka huyo dem anajua
Roskoko.
Ilikuwa
kuzungusha kiuno, cause wa
Roskoko.
creamy.
inakaa alikuzungushia kiuno ukasahau.
Ah, sio.
Ukasema iko nini, twende airport, iko nini.
Iko nini, iko nini. So mademu ni wengi na unaweza pata mzuri, sio?
Yeah.
Okay, wewe unaweza kufikiria huyo mmoja ni mzuri, but kuna wengi wazuri.
Yeah.
So si yeah, kuna mademu wengi wazuri, ndio ukiachwa achilia tu, utapata mwingine.
So achika. Ukiachwa achika jo. Ukiafu leo nitoka nani, nitangwa nani? Apio ukigostiwa gostika. Yes, ndio. So inakuwaga ni hivyo jo. Kevo ndio tu
Yeah, lakini kuna ile kupenda genuine, mtu unaweza kupenda mtu genuinely.
Yeah.
Yeah, unafikiria sasa wewe, so ukipata msichana ako na watoto, sio lazima eti yeye ndiye alikuwa mbaya, pengine huyo mwenye kumwacha ndiye alikuwa mbaya, lakini it's normal kupatana na mtu ako na mtoto, yeah, mkapendana.
Yeah.
Lakini sasa sana sana wakati uko majuu, watu wanafikirianga sana sana wanawake wanafikirianga mtu akiwa majuu eti sasa ni pesa, so anatakanga tu ile ticket ya kuvuka.
Yeah. Yeah.
Huku pia mazee, watu work hard, lazima work hard ndio ufanye nini. Ni kama nyumbani tu, ni ile tu hapa kuna ma opportunities pengine.
Okay. On Sunday unacheki hapa ma comments from watu wawili, kuna Osoro na pia kuna Momanyi. Wamesema wote tuna need kuku interview, we need to talk to you for long, kuna insights kibao juu ya marriage. So si we unachikia namba iko kwa screen, nitafute kwa WhatsApp alafu tuongee.
Mi sio mjuzi sana
Zi.
kama Rapcha.
Azizi, hiyo ni interview. Interview iko get ni comedy, just interview, just to talk. So nirushie ka WhatsApp kwa hiyo namba alafu tubonge. Because mi nafikiri inaweza kuwa interesting hii for members. We just talk about divorce now from a different perspective.
Oh yeah, oh yeah.
Because Rapcha tukibonga na yeye juu ya divorce.
Na I believe naweza kuelimisha wasee wenye ukidate mtu mwenye, yani mkiwa na long distance relationship, 'cause hiyo mi nimepitia, and then mi pia nakuanga na mtoi nyumbani, so yeah, so nimekapitia, so naweza kuambia mtu jambo moja ama mbili.
Yeah. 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 Sawa sawa. Mtoi iko how old? Okay, but wacha nini, wacha hii story tutabonga baadaye. So we nitafuta hapo kwa WhatsApp tuongee alafu tuorganize, because tukiwa kwa the new studio naweza kaa chini ya hilo light umesponsor alafu tuchape ki interview cha ya video alafu tupostie wasee baadaye. Sio ni poa?
Yeah, hiyo ni sawa kabisa, na asante kwa yeah.
Okay, so tutafutana kwa WhatsApp, sawa? Okay, asante sana Onsando.
Asante kwa nafasi ya kuongea.
Mr. Korir ni aje? Tuko karibu kuishia Kajitombe, so unadai aje jo? Uko Kenya, si ndio? Hii ni darkness, hii ni uko area gani?
Ai, wewe wacha bana. Niko Canada.
Uko? Uko?
Canada, Canada.
Uko Canada.
Ulinisahau, si ndio?
Kwani kume nini? Kushakuwa na giza?
Eh, kuna giza, giza inaingia mapema siku hizi.
Oh, alafu cheki yule Korir amekataa Kenya jo. Korir utakataje Kenya ni na Kenya ni ya Ruto jo.
Atiwache ufala.
Utakataje? Eh?
Ah, hiyo tax. Kwanza nasikia ukibeba kitu imepita 500 unataxiwa either old ama new.
Kuna hiyo kitu alisema, cause kitu nashindwa nao ni simu.
Make it make sense.
Cause simu, unajua vile simu ni expert hapa nje. So I don't know what they are trying to achieve na hiyo.
Yeah.
But so ni ile pia mtu anafikaga pale jo na wachachishia mpaka I don't know.
Mm.
Actually, because it come to simu specifically phones, like how is that going to work?
Najua, but we never know. We'll see.
Na zitwa simu, old items. Yeah, like gadget tu ni ya kitambo.
Manze.
Yeah.
Jewelry, like, how do you prove such things?
So and then nani kuna Michael kwa sema ilikuwa great kuleta Mr. Lenny, my employer, nikiwa interactive moments. Oh, Lenny alikuwa employer wako. Hiyo session ya Lenny ilikuwa real yani. Alafu kitu funny ni hiyo siku stima ilikuwa imepotea. So tulikuwa na choice. We wanted to cancel, we were like hell to the no, we are just going to do it. So kitu ilikuwa ukitaka kujua pia vile hizi mics waga poa, there's a generator in the background all that time. Brrrr, and you never feel it kwa hiyo interview. Like hata wasa walisikiza, niko sure sikusikia even any one person akicomplain juu ya hiyo generator. Yeah, so that's why kwa nasema treating rooms right now, it's just ukisikia mtu akisema I've not started content because I've not treated the room, au ni mtu hataki kufanya. So hizi mics ziko, hata artist uperform siku hizi unacheki ma recording booths ni ma sitting room tu ya msee hivi, alafu mtu ana record without the, hakuna haja hizo mavitu fancy, vitu fancy fancy.
Oh, okay.
Wacha tusalimie King Masi alafu tuhepe. King Masi, umerudi tena.
Ni aje, ni aje?
Si tulikuwa tunaishia Kajito Mbejo. So yeah,
Oh, walai.
Yeah.
tukaona hakuna haja.
Oh, nilikuwa kwa simu fulani.
Ulikuwa kwa simu?
Yeah.
Oh, alafu nimesikia mtu akisneeze. Na yuko na nani ana hiyo homa yangu hapa?
Ah, ni mimi
Yeah,
Ngoja sasa.
man.
msini.
Ni?
Ah, ni mimi, ni allergies.
Oh, ni allergies.
Oh.
Oh, okay. Cause umekuwa mkicheki homa yangu jo vile mimi nahepa niko.
Yeah.
Mpaka nilicheka, kuna mse fulani alisema ati I can see iko nini has the cough detector or something. Hakuna cough ni kukaa chini na kukata cough kwa sound. Cause mu find kama mse akisikiza na headphones, if it's too much inakuwa, especially kuna time ile rapture pull kale ka mucus kwa.
Yeah.
Yeah.
Yeah, cause rapture zile fegi zake zime catch up na yeye. So zinakuwaga tu ziko hapa. Zimeform kiflame fulani kwa chest yake. So kuna time kukiwa na time kuna kuwaga na time ya kuzikata. When there's no time tunachaga zipite. But kunaga sijui cough detector. I'm guessing with AI itafika hiyo level ya hiyo kujua this is a cough, this is a what, but I don't think right now tumefika hiyo level. But maybe baadaye. So ni time yetu ya kuishia. Asanteni sana kwa kutukeep company. Kuna watu ili drop ile time ingine wakatuhepa, si ndio? But tunaelewa stima ili lost,
Like
Mwafrika,
hatukuwa tunajua kama itarudi. Yeah.
watu wamerudi wenye wameweza kurudi.
yeah. Nilikuwa nataka nikuulize
Ah?
Yeah, Gapcho.
kwenye umekuwa media personality kwa miaka mingapi?
Ni mingi jo. Inaenda, ukitaka kujua vile mimi ni mzee jo, inaenda 20 years next year.
20 years.
Next year September itakuwa 20 years.
Ah, okay. Keep pushing. Manake sijui kama nishakwambiaga mimi episode yangu ya kwanza kabisa iko nini kuiona ilikuwa ni ile ya Octopizzo, kwa sababu mimi namsikiliza Octopizzo, like hip hop yake na I appreciate sana.
Yeah.
So nilikuwa naangalia ile conversation na nini, lakini over time naangalia show inavyo evolve, it is doing quite very well.
Yeah.
It is actually the model ya iko nini, it's very unique.
Asante.
I've never seen a show in East Africa with such a model.
Yeah.
Alafu the other thing is the guests unaowaleta.
Yeah.
Sometimes I use that this guy must have really extensive connections, kwa sababu you bring people who I know you cannot easily get in, yeah, get access to them.
Oh.
Yeah. So this show, yeah.
Najua kuna wale utusurprise hata si wenyewe. Tunakuwaga, oh damn.
Oh, yeah.
Wewe umekubali, yeah.
So keep pushing, keep pushing. Show you have given your A game, I would say, for this show. It's a very brilliant show. Trust me.
Sawa, asante, asanteni.
Yeah.
Inakuwaga poa sana kusikia hivyo from watu, like watu wanatusupport, but pia ni vile najua it's because of fan support. I always say like without fan support sometimes it takes individuals to make you realize how powerful something ama how good something is. So mkionagata nikienjoy mse kama JF Express ati Hall of Fame ya live, like the fact nakuaga like umse every Friday lazima apitie hapa for a few minutes, unacheki. Akina Mumasi wakiwa New York, Self-made of course tumemjua from day one, zile siku tu tulifunguaga lines he was always there. So that ina encourage mtu cause una notice like, cause when you start inakuaga like hii kitu ama ni sisi tu wawili tunafikiria it makes sense, it does not make sense to anyone else.
Yeah.
Then with time you start noticing that this actually makes sense to people, and that's a good thing.
Yeah. Kwa sababu kama sasa hivi ni swala la Una muda kiasi gani kuconsume content ya Iko Nini, kwa sababu content inakuja back to back.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tuseme kama siku ya Sunday hivi ndio siku unaweza ukapitia content moja baada ya nyingine, kwa sababu kama ni content unatupa content kweli kweli.
Yeah, yeah. Yeah.
Hampoi, naona video zina drop back to back na sio kitu repetitive, ni kitu kina change kila siku. Kwa hiyo I think this is one of the best shows in Kenya. That's just my
Yeah, hata
Thank you, thank you.
opinion.
kuna nini, there is kuna mse tuko nafaa kuongea na yeye juu ya finance, like he works for one of Kenya's top accounting firms. So we are supposed to talk to him about finance. And then the funny thing was, nilidungiwa nikamwambia, "Hey buda, unajua mse amekuwa saizi he's been promoted." Well, hey, na sijampigia, nikampigia mse, hey, you go like, yeah, yes, let's set up the time na so hizo ni vitu na need kufollow up. But tuko tunataka pia that diversity of guests where you can talk politics, you can talk finance, because there's no, I've never seen a human being who's one dimensional. Unajua vile Wakenya will believe ati if it's entertainment, it's entertainment. Hakuna mtu waga one dimensional. So you'll find everyone is, tukikame to finance, we all think about money. So unajua, because money determines a lot. We all think about health, we all think about politics, because politics affects everything. Then of course entertainment, because art keeps you busy, art keeps you whatever. Yeah. So your diversity ya guests, hiyo ita maintain. Hiyo like that's one of the things ile nakuaga like, so nasemaga like that's the best. Like I remember kuna msa alikuwa ameni promise last year, but it never happened. But there's a lawyer who promised me last year that best yake alikuwa na workigi State House. I don't know if I told you that. Kuna mse best yake alikuwa na work State House.
Oh, yeah.
Na alikuwa ameniambiaga like if nani had won, angenigetia, he was going to get me Uhuru, but of course it never haiku happen vile ilikuwa inafaa. Saizi Uhuru ako na mahasira zingine hizi taka nini, but yeah. So diversity of guests, that's one of the things. Nimetry sana kupata Itumbi, nimejaribu Itumbi mpaka unajua niko na namba yake, nimemtumia SMS, nimemtumia whatever. Alafu unajua zile zake WhatsApp yake ikuwagi ile unaweza jua kama amesoma, but niko sure aga amesoma.
Oh.
So but we'll keep trying to get those ones it come to politics. But still, apart from politics, finance. I think like finance is very important, so we'll do a bunch of finance shows. And nyi endeleeni kushow love, tunashukuru vile tumesema saizi vile kuna space. Kama we ni member utaenda utaenjoy jo. Kama we ni member utaenjoy. So asanteni jo. But ni time yetu ya kuishia Kajitombe. Nacheki vile ira imekazwa na kulala. Yeah, nilikuwa naambia wase vile ile siku ya nini last week Friday tulifanya live, si ndio? So kila watu, wacha niwapatie the one last story kabla ni tuishie. So last week Friday around 8 p.m. ndio Willis Otieno aliconfirm the interview. So akiconfirm interview na kama mnaambia Ian like kabla tuanze live like hey, kesho tuko na interview. Ian saa hiyo anafaa kuishia wedding. Alikuwa anafaa kuishia wedding saa ngapi?
Yeah. 8 in the morning. Yeah, 8 in the morning.
Yeah, 8 in the morning.
Yeah.
So now Ian had to wake up early, apeleke vitu huko, alafu arudi.
Yeah.
So by the time tulikuwa tunafanya weekend update, ilifika time nilichukua blanketi kutoka kwa nini tukafunika Ian, tuko like wacha si tukiwatch game we lala ndio tuko nini. So ulikuwa umechapa kuchapa. But sometimes that's what it takes. So thank you for that.
Yeah.
But yeah, so on time yetu ya kuhepa kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Yeah.
Tukimalizia ni 73, eh?
73.
Tukisema iko nini.
Iko nini.
Iko nini.
Iko nini.
Iko nini?
Nene.